Tuelekee Kiambu sasa ambapo polisi wanachunguza kisa cha madada watano wanaodaiwa kumvamia na kumpiga kaka yao hadi kufa katika kijiji cha Mwemuto.
Aidha, inaarifiwa kuwa walitofautiana kuhusu ni nani alipaswa kumchukua mbuzi aliyetolewa kama mahari ya mmoja wao. Andrew Okero anaarifu.
Kisa cha kushangaza, kisa ambacho sasa kimewaacha vinywa wazi wengi. Paul Njeri mwenye umri wa miaka 51 alikumbana na mauti yake baada ya mzozo wa mbuzi wa mahari. Sherehe ya Jumapili iligeuka karaha wakati mamake Paul, Holidia Wanjiru, alipotaja kwamba mbuzi wa mahari angepelekwa kwa mjombake kulingana na tamaduni za jamii ya Gikuyu, kwani Wanjiru hakuwa ameolewa. Inadaiwa kuwa kauli hiyo ilimuumiza Paul ambaye alisisitiza kwamba yeye akiwa kaka mkubwa kwa familia hiyo alimwakilisha babake na hivyo angepewa mali hiyo. Hata hivyo, inadaiwa kuwa dada zake walimpinga na kumpiga vibaya. Kulingana na mkuu wa polisi eneo hilo Steve Kirui, dada hao walishirikiana na kumwadhibu kaka yao.
So wakati walichapa huyu kijana, ule kijana pia akawa amezidiwa nguvu na akaweza kutoroka akaenda kwake. So wakati alienda kwake, alienda kulala. Kufika asubuhi wake, wale wasichana wa mmoja wao akasema, waja tuende tukafanya nini, tukamuone kama vile anaendelea, labda alikuwa ameumia zaidi. Ndiposa sasa walimpata ya kwamba huyo mtu ameumia na wakajaribu kumpeleka hospitali.
Polisi waliwatia mbaroni washukiwa Susan Wambui, Elizabeth Wairimu, Catherine Wanja, Alibeta Njambi na Mary Muthoni na kuanzisha uchunguzi wa kiini cha mauaji hayo. Mwili wa marehemu sasa unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Thika na unatarajiwa kufanyiwa upasuaji. Andrew Okero, runinga ya Citizen.